Huyo mfalme huyo. Alikiba, sio? Huyo Alikiba.
Bwana, kuna video nimekutana nayo hapa nikasema dai bwana, hii siwezi nikaiacha, ngoja nikusogezee mdau uweze kujionea na wewe pia. Ni Mwijaku bwana ambaye ametoka mbio mbio bafuni baada ya kusikia wimbo mpya wa Alikiba pamoja na timu yake nzima ya Kings Music pale kwenye lebo yake ya muziki hiyo, ambapo humu ndani unamkuta kuna Kituga, kuna Abdu Kiba pamoja pia na Vanilla Music, bila kumsahau Tommy Flavour. So ameachia ngoma yao mpya La La La, inafanya poa sana, imepata mapokezi makubwa sana, challenge nyingi sana zinafanyika. So Mwijaku naye akaamua kupita nayo. Sasa bwana, huyu mzee baba asiyeisha vituko katoka bafuni mbio mbio na kufika pale kuanza kucheza. Kabla sijakuwekea video uweze kusikia alivyocheza, naomba nisome comments za watu namna ambavyo wamecheka kweli kweli, kwa sababu ameposti afu akaandika, jamani, hebu Kings Music Records watu wache, tunashindwa kukoga kabisa huku asubuhi hii King Music chini ya Alikiba La La La. Aha, comment zaidi ya 1000 pale. Tommy Flavour alifika ka comment kwamba DC una balaa. Haya bwana, kaja mdau mwingine sema da bwana wewe jamaa kweli una balaa. Huyu hapa anasema unataka ututie madhira asubuhi hii jamani, tukose hata hivyo 500 500, mtaulo ukidondoka je? Haya, mwingine sema da huyu atafika motoni amechoka sana. Amesema bro, tangu umeanza kujitafuta safari ndio umejipata, kama wewe ni chizi safi. Unaona wadau bwana wanashangaa kweli kweli hichi kituko ambacho amekifanya huyu bwana Mwijaku. Mwingine sema kumbe tutafute tu hela, sabuni haiwashi machoni. Katoka na taulo lake bafuni huyu jamaa. Amefika pale anacheza mziki. Ise kweli kituko. Mimi sema da Mwijaku kuendelea kuishi una baya. Nisema mke wako najua anacheka hadi tumbo linauma, ise utamua dada yangu na kicheko. Nisema lo, we jamaa, taulo likianguka je itakuwaje jamani? Hapana ise kweli unanifurahisha. Nisema sasa hapo mtaulo udondoke sijui itakuwaje. Nisema siwezi sema mbele za watu eti Mwijaku ni ndugu yangu, ni aibu. Haya, hapa anasema mtandaoni unapenda nyimbo za Kiba, moyoni unapenda za Mondi. We jamaa mbinguni utafika umechoka sana. Ningesema da huyu jamaa angekuwa mwaya sijui. Ningesema da huyu jamaa utafika mbinguni umechoka sana. Mwingine eti sabuni na niwasha. Ningesema umetoka full mapovu, vipi ukiteleza itakuwaje mzee? Haya, comment mwingine anasema halafu kuna mtu anasema bodaboda ni umaskini wakati kuna wenye elimu zao wanatakiwa wawe mirembe kama huyu. Bwana hivi toka kwa hizo ni comment za wadau. Sasa mimi naomba nikuachie uweze kuona, alafu pia na wewe utoe maoni yako kuhusiana na video hiyo ya Mwijaku. Unaonaje, kazingua ama fresh kiroho safi tu?
Huyo mfalme huyo. Alikiba, sio? Huyo Alikiba. Mfalme huyo. Mfalme huyo. Kings Music, Kings Music. Kings Music yo. Kings Music yo. Sabuni inaniwasha, sabuni inaniwasha, sabuni inaniwasha, sabuni inaniwasha. Oh! Oh! Kings Music, Kings Music yo. Kings.
Bwana ndo hivyo, Mwijaku na taulo lake hapo akicheza na nini. Ni ngoma mpya ya Alikiba inaitwa La La La. Ndo ina trend sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tayari wameshaitoa kwenye YouTube, ndani ya muda mchache tu utaishaanza kupata views wa kutosha kabisa. So unaweza ukapita ukaisikiliza pia fresh kabisa. Huyo ndo DC Mwijaku, unaona kashapata chake. Lakini kingine cha mwisho ambacho watu wamecheka ni kwamba style yake kila siku ni ile ile ya kurusharusha miguu. Huyu jamaa mbona habadiliki? Badilisha style Mwijaku bwana. Bwana subscribe, endelea kuwa nasi sasa zaidi.